Baada ya kuwepo kwa kauli ambayo iliweza kutolewa na waziri wa michezo Damas Ndumbaro, ambayo kauli yake alizungumza kwamba kuelekea mechi za klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali ambazo tunajua klabu ya Simba Sports Club wao wataenda kucheza na timu ya Al Ahly kutoka nchini Misri mnamo majira ya saa 3 usiku siku ya tarehe 29 siku ya Ijumaa, na Dar es Salaam Young Africans na wao tarehe 30 siku ya Jumamosi watakuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 3 usiku kucheza na Mamelodi Sundowns hao Masandawana kutoka nchini Afrika Kusini majira ya saa 3 usiku pia. Sasa kauli ya Damas Ndumbaro alizungumza kwamba kuelekea mechi hizo hawataki kuona kwamba pale tu mfano Simba atakapokuwa anacheza na Al Ahly, hawataki kuona mashabiki wa Tanzania ambao watakuwa wamevaa jezi za Al Ahly kuisupport Al Ahly na kuiponda klabu ya Simba Sports Club. Na pia kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pia vile vile, na hawataki kuona watu wakivaa jezi za Mamelodi Sundowns. Na issue inavyoonekana sana ni issue ya watu kuvaa jezi za Mamelodi Sundowns, kwa sababu inaonekana ndio kuna hamasa kubwa kwa mashabiki wa timu pinzani kwamba wanatamani kuvaa sana jezi za Mamelodi Sundowns kwa support. Na tunajua kwa hivi sasa huwezi kutaja timu za barani Afrika ukakosa kuitaja Mamelodi Sundowns. Ndio miongoni mwa timu ambazo zina ushawishi mkubwa kwa hivi sasa barani Afrika kuliko Al Ahly, kwa sababu ndio klabu ambayo inazungumzwa zaidi kwa Afrika, hata kwa Tanzania ukifuatilia Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinazungumzwa kwa mabingwa wao wa Africa Football League. Sasa baadhi ya ripoti ambazo zinasemekana kupitia kwa mchambuzi Juma Hayo ameweza kuandika kwamba timu ya Mamelodi Sundowns wameweza kuandika ripoti kuhusiana na kauli ambayo waziri wa michezo nchini Tanzania Damas Ndumbaro aliweza kutoa kuhusiana na sakata hilo la watu kuvaa jezi hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba Mamelodi wao wameweza kukichukulia serious, kwamba inasemekana wamepeleka barua CAF kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea kati ya waziri Ndumbaro ambao aliweza kuitamka. Lakini pia hata kwenye Twitter space ambayo jana ilikuwa inaendeshwa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, kuna baadhi ya mashabiki wa Mamelodi Sundowns waliweza kumuhoji makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Arafati, wakamuuliza kwamba hii issue ya kwamba watu wa kigeni kwamba kuweza kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa au mashabiki wa Mamelodi kwa kutumia passport ipoje. Aliweza kufafanua kidogo, aliweza kuwatolea wasiwasi kwamba ile kauli ya waziri Damas Ndumbaro ni kutengeneza tu umoja kwa timu za Tanzania kuhusiana na mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika, sababu Tanzania sisi tumeamua kuzichukulia mechi hizi kama mechi muhimu, lakini mashabiki wa Afrika Kusini wao wajiandae tu kwamba watakuja kuingia na wanatakiwa tu waweke oda kwenye nchi yao kwa Mamelodi Sundowns, waseme kwamba ni tiketi ngapi ambazo wanazitaka kwa ajili ya kuja kuingia kwenye mchezo huo ili waweze kuingia, lakini wasiwe na wasiwasi mashabiki wa Mamelodi Sundowns. Na ile kauli, kuna wachambuzi wengi kweli waliweza kuzungumza kwamba hii kauli ya waziri Damas Ndumbaro inaweza ikatafsiriwa kitofauti na watu tofauti tofauti, kwa sababu wengine wanaweza kusema ni serikali imeanza kuingilia mambo ya kisiasa kwenye mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi na wachambuzi waliweza kuhoji kwamba kwa nini waziri Damas Ndumbaro aliweza kutoa kauli kama ile, kwa sababu swala la jezi ni mtu binafsi anaamua kuvaa tu, lakini serikali kama ilivyoweza kutoa kauli ile iliweza kuzua taharuki. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea tu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Home of Sport TZ. Sisi tutaendelea kufuatilia kwa kina na tutaweza kukupa habari za kina kuhusiana na sakata hili itakavyoweza kutamatika, kwamba je, issue ya passport ya mashabiki kuweza kuingia au ni waziri tu alikuwa ametamka, kwa sababu yeye ni kwa lengo kutengeneza tu tension kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania kwamba waende na tension ya kwenda kuwashabikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na klabu ya Simba Sports Club, na sio kwenda kufocus kushabikia timu za kigeni, kwa sababu mafanikio ya timu hizi mbili kwa upande wetu wa Tanzania maki itakuwa ni hatua kubwa endapo tutafanikiwa kuweza kuingiza hatua nusu finali timu mbili, maki itakuwa ni rekodi pia kwa nchi yetu kwamba timu zetu tumeweza kufanikiwa kuweza kwa mara ya kwanza tumepeleka timu mbili hatua robo finali na tumeweza kupeleka pia timu hizo mbili kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo itakuwa ni mafanikio makubwa kwa upande wetu. Kikubwa endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama Home of Sport TZ. Pia tunapatikana kama Home of Sport TZ kupitia kurasa zetu za YouTube ambazo tunapatikana, na usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na tukichapisha kwenye YouTube utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari hizo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ.